Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qarraba azratihi man istafahu min ibadihi wa qaddama lihidmatihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu jara al-izzata wa sada fi ta'atihi. Wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu alladhi kana kathira ma yasara Allah an yaghfira lil umma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi awalan bitaqullah ayuha nas. Ihwa, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zifikie Nabillahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kumshukuru Allah mwingi wa rehma, kwani yeye ndiye ametufanya tukawa miongoni mwa viumbe walio bora na viumbe ambao zinastahiki kumwabudia yeye, kwani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, kwani yeye ni mwingi wa rehma na ni mjuzi wa kila kitu na yeye ni mweza wa kila jambo. Ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo ningependa tuzungumzie mada ambayo inahusiana na swala la kumlea mwanaume, yaani mwanamke kumlea mwanaume, kwa sababu inafika hatua wanawake wanachupa mipaka kwa mazoea ya ulimwengu na wanachupa mipaka kwa mazoea ambayo wameyaishi. Lakini ukisikia neno kwamba kumlea mume, tafsiri yake ni kwamba kila jambo miongoni mwa tabia nzuri, miongoni mwa mavazi, miongoni mwa kuheshimiwa ni jukumu lako wewe mwanamke, kwa sababu inafika hatua wanawake tunachukulia maisha haya kwa kuwa kila mmoja amejaliwa nuru ya dunia, ima amepewa kipaji cha kusoma, ima na elimu, ima na kazi. Hii yampelekea asahau majukumu yake ya kwamba vipo vipengele ambavyo yeye kazi yake anatakiwa vifanye, kumlea mume, baada ya hapo pamoja na watoto wake ambao atakaojaliwa kupata. Nikisema hivyo, ukiangalia Mwenyezi Mungu alivyomweza wa kila jambo, baada ya mume huyo kumweka kwenye tumbo la mama yake, kazaliwa, kanyonyeshwa, kakua mpaka kadiri ya muda alivyomkadiria Allah mwingi wa rehema, kafika hatua wa kubalehe, hatimaye mpaka kafika. Basi alipokutoa nyumbani kwenu, akakutolea posa, akakutolea mahari, hatimaye ukafungishwa ndoa, ukaenda kuishi naye. Jukumu la kumlea linaanzia hapo, kwa sababu kila madhaifu yote yale ambayo yako ndani ya huyo mwanaume, wewe mke unatakiwa uyajue, ama wewe ndo unayajua. Mama alikuwa anajua madhaifu ya mwanaye, ima alikuwa ni mgonjwa, ima alikuwa kile kwa tabia yote ile ambayo hanaijua, ama alikuwa ni mpole. Sasa wewe mke unatakiwa ujue zile tabia ambazo mume wako anazo. Kwa maana hiyo watakiwaje kuzilea au watakiwaje kuzipunguza ama kuziongeza. Kama alikuwa swali, endeni ukaswali. Mume wangu usiswalie ndani, mume wangu kadha wa kadha, kwa maneno mazuri. Ama kama alikuwa ni mkali, unatakiwa mwambie mume wangu, hebu kweni mpole. Ukiwa mpole na mimi najisikia raha kukutazama au kutamani uwepo, kwa sababu napokuwa mkali moyo wangu najisikia uko vibaya. Kwa hiyo wewe unashusha zile tabia ambazo mume hanazo. Hii inatupelekea kwamba tukilelewa au mwanamke anapomlea mume, basi inajikuta kwamba hata mpaka yale malezi yanakuwa ni bora, kwa sababu mume analelewa na mke. Leo hii tunachukulia utandawazi ambao unatupeleka sehemu nyingine, bi maana mke una kazi, mke umesoma. Leo hii mpaka kauli inakuja ulimwengu, haki sawa kwa wote, lakini si maana yake haki sawa kwa wote. Hii ni kauli nyingine, sio kauli ya Allah mwingi wa rehema, kwa sababu leo hii kama Mwenyezi Mungu alivyosema, mwanamke ameumbwa katika ubavu uliopinda, tena ubavu ule wa mwisho. Na ndio maana tunasema mwanamke unapoishi naye, hebu ongea naye taratibu, mpeleke taratibu mpaka siku unakuja kumnyosha ule ajanyoka ingie kwenye laini ambayo wanahitajika aishi, miaka itakuwa imeenda, hatimaye na yeye ataona kwamba ni muda wangu wa kutulia kwa mume wangu. Hivyo sasa tukichukulia majukumu madogo sana ambayo Mwenyezi Mungu kampa mwanaume. Leo hii mwanaume ndo msimamizi wa familia, yatakiwa kulishe, yatakiwa kuvishe, na bado jukumu la jamii anahusika kwenda kwenye misiba.
Ima mpaka jukumu lingine ambalo alimuhusu analifanya kwa sababu yeye ni kichwa cha familia au ndo mwanaume. Leo hii kama laiti mngekuwa mnatambua wanawake ubora wa mwanaume jinsi aliyopeni. Leo hii mwanaume anachukua jukumu la kwenda kuzika. Chukulia mazingira ambayo leo hii wewe mwanamke, kama wewe ndo unaenda kumzika mume wako, unamweka mwana ndani mle, unamwangalia mume ambaye unaishi naye, leo hii unamweka ndani, hautomwona kamwe mpaka siku Allah atakapokutanisha, iwapo kama wote mtakuwa ni wabora katika matendo hapa ulimwenguni. Unachukuliaje leo hii kama Mwenyezi Mungu angekupa daraja ukamzika mwanao ulikuwa unampenda, umemnyonyesha, usiku wa ulali, usiku wewe unaamka kwa ajili ya mtoto, mtoto anakulilia, kesho yake unaenda kumzika. Chukulia yale mazingira ambayo Allah mwingi wa rehema aliweza kukunyima hilo daraja akampa mwanaume. Anajua pale ni pazito sana, lakini kutokana sisi twaishi katika mazingira ambayo mazoea ya ulimwengu yanatupelekea mpaka kuheshimu, kujua kwamba hao wanaume ndo kioo, ndo igizo, ndo nguzo ya ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, leo hii wanawake wengi wao wameghafilika. Kila unapopita barabarani utakuta mwanamke yuko kutafuta biashara, utakuta mwanamke yuko katika masomo, yuko anatafuta degree, wako kwenye semina, wako kwenye vikao. Hatimaye ndoa inaanza kuwaziwa na watu wawili. Mume anawaza ndoa na mwanaume si na mwanamke si anawaza ndoa. Hapa tuelewe. Kwa jukumu zima ambalo tunataka tulijue, mwanaume anahitajika alelewe. Je, mwanamke wewe jitathmini, unamlea mumeo? Wamshawishi arejee mapema nyumbani? Vipi wewe swala la ibada? Wapi wewe alfajiri pale inapofika ambapo ndo swala za wanafiki, wamwambia mume wangu muda wa swala umefika? Kuna mambo mengi sana ya kuzingatia. Vipi mume wangu usifanye hivi kwa sababu jamii itanichukuliaje? Walau basi hata ogope kauli yako. Lakini leo hii unasema kwamba wanaume wengine saizi mna makauli mengi sana ambayo unayatumia. Mwanaume suruali, mwanaume sijui kafanyaje. Hizi ni kauli ambazo siku ya Kiyama zitakuja kuwagharimu na hamtahukumiwa. Na Allah anasema hatotokea mwanadamu akahukumiwa katika madhambi makubwa makubwa, madogo madogo yale ambayo tunafanyia mzaha, ambayo tunachezea shere, ndio yanaenda kuwa na ujazo mwingi sana katika munzani. Ndugu zangu Waislamu, ningependa sana hiki kipande tukizingatie na tukichukue kiweze kutuweka katika misingi ya kujua kila mmoja ana wakati, ana muda wa kuweza kutafakari ni sehemu gani aliyopo. Naamini kwamba tumeelewana. Wabillahi tawfiki wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.